Ndo nini sasa? Kunipita kama kipanga, kama vile mtu ambaye hujai kumuona.
Kwa hiyo unajifanya hujui ulichokifanya, si ndio? Humu ndani nani alikuwepo?
Mimi ndani nilikuwa na mtu. Ni nani wewe kudanganya kwamba mimi ndani nipo na mtu?
Hapana Loni. Wewe unanidanganya. Sasa hivi umeshaanza kuwa malaya.
Hebu nisikilize wewe mwanamke. Kwa hiyo wewe unawaamini sana hao watu wanaokujaza maneno. Unashindwa kuniamini mimi mwanaume ambaye nimekutolea barua. Unapokuja kwangu, njoo kama kwa mwanaume ambaye anatarajia kuwa mume wako. Sio unakuja kipumbavu pumbavu bana.
Basi samahani Loni. Si unajua mimi nakupenda sana. Sasa mimi nikisikia taarifa zozote mbaya kukuhusu wewe, mimi najisikia vibaya, moyo wangu unaniuma.
Nisikilize nikwambie. Usipende kusikiliza maneno ya watu, yatakuharibia.
Vipi?
Kwa hiyo unajifanya haujui kilichotokea, si ndio? Eh?
Sielewi nini, mbona unanichanganya?
Emi, mimi kilichonileta hapa ni kitu kimoja tu. Nitakachokuuliza, naomba unijibu. Wewe na Loni kuna kitu gani kinaendelea?
Sasa mambo ya Loni yani sijaelewa hapo. Unanichanganya.
Yaani unajifanya hujui kabisa. Emi, mimi nimepokea taarifa zako kwamba wewe na Loni mna mahusiano. Na unajua kabisa Loni ni mchumba wangu mimi hapa. Emi, unanitafuta, si ndio?
Shoga yangu mimi nitoke na Loni? Kweli nimeamini dunia simama nishuke. Mimi nitoke na Loni? Loni mimi si shemeji yangu jamani. Laika. Nani alokuletea hizo habari?
Mimi aliyeniambia ni Edu.
Yaani wewe alokuambia akongopea na anania tu ya kuharibu ndugu wetu. Unajua kuna watu wanafiki.
Emi, naomba unisikize kwa makini. Mimi nazichunguza taarifa hizi, lakini nikigundua kuna ukweli, udugu wetu mimi na wewe utakuwa ni uadui. Kwa heri.
Emi, hivi hakuna mtu ambaye anafahamu kuwa wewe upo kwenye mahusiano na mimi?
Abe. Hamna.
Kweli?
Hamna bana.
Lakini unajua nini? Kwenye haya mahusiano yetu mimi na wewe tunapaswa kuwa makini. Kwa sababu naelewa fika wewe ni mke wa mtu.
Najua.
Na mimi pia ni mchumba wa mtu. Japo kuna wakati na usahau huo uchumba wenyewe kutokana na raha unazonipatia. Unajua wewe mtoto ni fundi sana. Utengwe. Yaani unasahaulisha kabisa kuhusu masuala ya kuoa.
Bana.
Lakini kwani hakuna mtu ambaye anakufuatilia fuatilia? Labda unapokuja kwangu hakuna mtu ambaye anakufuatilia fuatilia?
Hebu ngoja kwanza. Kuna kitu nimekumbuka, ila ngoja kwanza niende nyumbani. Nikishakikamilisha hicho kitu nakuja kukwambia.
Lakini hapo umeniacha na maswali ujue.
Hamna bana, ngoja niende. Ujue hicho kina umuhimu.
Sawa, lakini sasa baadaye naomba uje.
Wewe uchoki.
Yaani kila siku nakuona mpya nichoke. Wewe nachoka vipi kwanza? Yaani hapa penyewe nilitamani tukitoka hapa tu twende tukabaruzi.
Sasa mwisho utatoa upepo.
Fanya hivyo basi baadaye.
Poa, ngoja basi niende.
Hapo. Da? Hii chuma nimepata hii. Mtoto anajua. Mtoto ametengwa huyu. Ah, ndoa lazima isogezwe mbele.
Oa babu vipi? Mbona muda wote nakusubiri wewe mzee, nimekaa hapa masaa 2 nakusubiri wewe tu. Kama umekataa muache babu, kwani bure? Oya, ujue mimi natoa hela nyingi ujue. Kama hataki muache tuangalie mtu mwingine. Mimi hapa paka nakwambia hivyo ujue nimebanwa vibaya ujue. Afu sina mtu mwingine ambaye anaweza katoa hii hamu nilokuwa nayo sasa hivi. Wai basi. Wasikia, nakupa dakika 5. Ukichelewa tu mimi naondoka. Utajua mwenyewe unampeleka wapi. Unambembeleza bembeleza nini bwana? Mtu anaitumia hela huwa abembelezi. Sasa kama mimi natumia hela nabembeleza, na maskini afanye nini?
Ah, samahani bwana. Da, samahani bosi.
Unafeli mjomba.
Unajua vitu hivi sometime moja kuvitafuta inakuwa ni changamoto. Sasa kutokana na unajua sasa hivi hawa watu ambao tunawatafuta sisi muda mwingine wanakuwa hawapatikani. Sasa kwa toka jana hivi ulivyonipa taarifa vile kwamba nitafute, nimehangaika, nilikuwa nimeweka sehemu oda tano bosi. Umeona? Oda sehemu tano, lakini katika sehemu tano hizo nimekosa. Kwa sababu bosi mimi siwezi kukubali upate shida na wakati mimi mwenyewe ndo unaniweka hapa hapa kijijini kidogo nakuwa napata visenti na mambo mengine. Nikaona nijiongeze, nimekuletea huu mzigo bosi. Ipo vizuri?
Oa sikia Edu. Hapa umeishiwa mzee. Hiki sio chuma. Hiki chuma chakavu. Yaani kuchelewa kote mwanangu, mimi nakusubiri masaa 2 unaniletea gofu hili. Mzee, mimi nakusubiri muda wote huu. Nimekaa hapa paka miguu inataka kuingia tumboni. Unaniletea huyu jamaa, huyu si msukuma huyu. Huyu ni msukuma huyu, sio mtu mwanangu. Umezingua mzee. Alafu mimi ninapotumia pesa sio unaniletea vitu vibovu vibovu mwanangu.
Unajua? Hamna bosi, yaani wewe usimwangalie hivyo kwa nje. Yaani unajua mtu huwezi kaelewa, lakini ukimpeleka nyumbani unaweza ukaona haipo vizuri, lakini ukimpeleka nyumbani kuna kitu kingine cha ziada. Vitu vya ndani bosi.
Vitu gani Edu? Hamna vitu hapo. Hapo alipo dela linamstiri. Akivua sinondo chuma chakavu hicho. Wasikia mzee, mimi siwezi kupoteza pesa yangu kwa ajili ya huyo. Huyo malizana naye wewe mwenyewe.
Hamna bosi bwana, hamna nani. Wewe ungechukua tu mzigo kwa siku ya leo, umeona? Kwa sababu siku zingine mbona tunapata vitu vizuri, lakini hata huyu mwenyewe sio mbaya. Sio mali kabisa hiyo.
Nyie wa shamba nini? Muda wote mmeniweka mimi hapa eh? Hivi kweli mtu mwenyewe ndio huyo ulioniletea? Hana hata hadhi eh? Mtu gani ulioniletea sasa eh? Mtu mwenyewe aeleweki au hana hela?
Sikia baba, malizana na beki wako.
Bosi, Roni. Roni. Mwanangu njoo basi njoo. Njoo basi.
Oya, vipi? Vipi sasa eh?
Sikia, ushaharibu sasa mwanangu, tungepiga hela.
Nimeharibu nini? Nimeharibu nini?
Tumalize sasa tu.
Dakika moja kitu gani? Kitu gani dakika moja? Minywele timtimu kama mwendawazimu eh? Ndio umeni eti hadhi yangu mimi kweli, ile hadhi yangu type yangu mimi ile.
Ana hela.
Sio type yangu hapana. Sio type yangu.
Ana hela yule.
Ana hela kitu gani bwana? Mtu mwenye hela yeye eh?
Unaharibu dili sasa, anaondoka.
Dili la nini? Niambie dili la nini?
Sasa tumekuja kufanya nini hapa tena unaweza kusema dili la nini?
We mpumbavu bwana. Umeshanipotezea muda wangu hapa. Mpuuzi mkubwa wewe.
Edu. Edu toka nje.
Udugu vipi tena? Mbona wangu wangu?
Udugu wako na? Aya, wewe niambie na kilichokutuma kutoka hapa kwenda kwa Laika kumwambia mimi nimeenda kwa Loni muda gani na saa ngapi? Wewe mwanaume mbona mbea? Yaani unashindwa kukaa kwenda kufanya kazi, unaenda kupeleka watu ya umbea. Aya, shida nini? Shida mimi na wewe tugombane? Au yule Loni unamtaka wewe? Wewe mbona unakuwa mwanaume kisheti wewe? Ha?
Jamani, yani mimi tena nimeenda kwa Laika kumwambia udugu. Mbona mimi kwanza muda gani mimi niende yananihusu nini nikamwambie nini tena? Mimi pale nimeongea na wewe tulivyomalizana pale, mimi nimekuja huku nyumbani. Mimi sijafuatilia kitu kingine tena.
Usijizime data. Tumeelewana? Yaani ule muda mimi nimeingia ndani natoka tu na Laika kafika. Nani kama hajaenda kumwambia na mtu nilopitana naye ni wewe? Wewe ndo nimekuacha pale nje, mimi naenda kwa Loni. Nani?
Sasa kama ingekuwa ni hivyo singeenda kumwambia hata mume wako.
Alafu naenda kuzungumza ya nini hata uhakika sina udugu wangu. Kweli? Hamna bwana, mimi sienda kweli.
Jishikilie. Tumeelewana? Watu tukiwa kwenye starehe zetu kupeleka umbea hayakuhusu. Kama unataka nawe katafute we naye. Sijui umenielewa? Habari za kwenda kusambaza umbea iwe mwanzo na mwisho. Sasa jichokonoe, jipelekeshe, yamfikie mume wangu. Oya. Tutabadilishana majengo ya serikali. Umenielewa? Kama wewe mkuda, mimi mkuda zaidi yako. Naomba uweke akilini, umenielewa? Kama wewe unajifanya mkuda mwenyewe mkuda kuliko wewe. Mambo yangu mimi na Loni na Laika hayakuhusu. Fuata yako. Sijui umenielewa? Umbea acha mtoto wa kiume. Nadhani umeelewa na nimemaliza. Rudia tena. Ila jichokonoe kwa mume wangu asifike.
Udugu, udugu. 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 Udugu, sio hivyo bwana, mimi mbona sijaenda kweli? Naona jambo limeenda vizuri. Loni, Loni, Loni. Loni.
Unajua Edu, kwa kosa ambalo ulinifanyia siku ile, wala hukupaswa kunisimamisha hapa. Mimi nimesimama masaa 2 ndugu yangu na kusubiri wewe. Na unajua kabisa mimi na wewe tumefanya kazi nyingi. Sikuangushagi kwenye malipo. Kwa nini unafanya hivi mwanangu?
Unajua Loni, ngoja nikwambie kitu kimoja. Umeona? Yaani hata mimi nimejisikia vibaya, nimekosea kwa sababu unajua mimi najua unavyonisaidia. Kuna muda mimi mwenyewe hapa kama hivi siku mbili tatu hatuonani. So fikiri mimi naishije hapa kijijini kama unavyojua hizi 200 500 mimi wewe ndo unanisaidia. Lakini mimi nilikuwa naomba kitu kimoja. Na wewe nipe nafasi moja tu. Mbona vitu hivi vinawezekana? Naomba tu nipe nafasi moja. Alafu mimi nitajitahidi tu. Tutafanya tu kama tulivyokuwa tunafanya zamani.
Sawa. Mimi nitakupa hiyo nafasi moja. Kwa sababu tumeshafanya kazi nyingi sana nzuri. Haiwezekani kosa lako moja likafuta mema yote ambayo umewahi kunifanyia. Ila ninachokihitaji, hii nafasi nilokupatia, jitahidi kuitumia vizuri ili ufute kabisa kosa ambalo ulilifanya. Tafutie mtoto mkali.
Kwanza kitu cha kwanza hapo kilichonifurahisha, yaani wewe kama umenisamehe, Loni, mimi nakuahidi. Mimi kama unavyojua, mimi hapa kijiji kizima mimi ndo konta. Watoto kibao mimi najuana nao. Na katika vipengele ambavyo mimi najua kabisa siwezi kazingua nicho hapo. Wewe nipe siku moja. Leo hii jioni tukutane.
Au sio?
Mimi nakuletea cast nzuri.
Fanya hivyo, sitakuangusha. Usiniangushe.
Aya, uhakika bosi. Yaani Sasa unafanya kitu kimoja. Mimi nimtafutie mtoto mdogo mdogo kidogo, najua kabisa kwamba huyu sasa hivi sasa atanikubali na ataniamini.
Vipi? Wewe bwana yenyewe na hela?
Fatuma, katika madili ambayo nimewahi kumpa mtu akawini, yani hili dili utanishukuru. Unaona? Yule jamaa mimi nakwambia, yani swala la hela sio shida zake. Umeona? Na kama mtamfurahisha vizuri, ukimfurahisha vizuri yule jamaa, wewe si nisemaje, lakini utatoka na hela nzuri sana. Wewe niamini mimi, alafu wewe ukifika kule ukimwona mtu jamaa mwenyewe alivyo, alafu na utoaji wake.
Usinipotezee muda wangu. Kama na hela sema mapema.
Kwa sababu ninachokwambia yule jamaa mkono wa bilika hana. Yaani swala hilo ondoa shaka. Yaani wewe mfurahishe tu. Kisha mfurahisha basi vitu vingine vya hela ni mambo yake madogo tu haya.
Kweli? Mimi sina shida. Kama hivi unavyoniona hivi. Si unaniona?
Eh bwana, yaani vitu vyake kabisa bosi. Na kikona yule jamaa kikona na mazingira hayo. Ah, yaani nakwambia tena.
Basi tusipoteze muda.
Jamani bosi anaenda kufaidi.
Uso wa pili umefichika ndani yangu, nacheka nje, ndani nalia.